Na ujambo na karibu sana mwanamichezo. Mimi ni Shabani Bushiri na hii ni Ndaka Online TV. Nimekutana na Abeid ni Simba, shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club. Tuna mengi ya kuzungumza naye kutokana na mwenendo wa Simba lakini pia mwelekeo wa Simba Sport Club. Fuatilia Ndaka Online TV ili uendelee kupata mazuri. Mambo vipi bro?
Safi bwana, vipi?
Bwana umetulia?
Kumetulia.
Mambo ni bulbul.
Mambo ni bulbul.
Naona unaendelea kuvaa Sunderland, hauogopi hata kidogo.
Na siogopi hata kidogo kwa sababu ndio timu yangu naipenda, siazimishwa na mtu. Ni timu yangu naipenda toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo siku zote hata mtoto akinyia mkono ukatwi, inatakiwa uoshwe, mambo mengine yaendelee.
Zungumza na kuhusiana na klabu bingwa ambapo timu zote ambazo zinawakilisha Tanzania zimetoka. Kutoka kwa timu zote kwa pamoja, pengine una kipi cha kuzungumzia?
Kutoka kwa timu zote nne ni kitu cha aibu sana kwa sababu kutoka timu nne hajasaidia kitu kama hicho. Ila hasa hasa kwa sisi Simba tumeshuka, hatujapenda kitu kama hicho kwa sababu sio mazoea yetu kuishia hatua za makundi. Kuliko wenzetu wao wameshazoea kwa sababu ni hatua ya pili. Ndani ya miaka yao minne wameingia robo finali ya ubingwa mara moja, sisi tumeingia robo finali nyingi tu, sisi hata kuhesabu. Lakini wao washazoea kutoka kuishia makundi. Sisi mpaka wakatupa jina wanaita makarobo, lakini wao tunaita makakundi kwa sababu wanaishia makundi. Sisi ni makarobo. Ila hatujazoea hali hii. Wao ni jambo la kawaida kuishia makundi. Ila hali hatujaizoea kabisa.
Kutoka kwa Simba kumepelekea timu zingine kuondoka, pengine ndio inadhihirisha kwamba Simba ndio father wa Tanzania au ipoje?
Yaani nchi hii hata Mama Samia rais wetu wa nchi hii anajua kwamba Simba akitikisika kila kitu kinatikisika. Nchi hii Simba akiumba kila kitu kitayumba. Kwa sababu Simba alivyotoka hakuna mtu alitegemea kama kuna timu itaendelea na safari. Kwa sababu Simba ndio timu inayotegemewa na kuendelea na safari, lakini ndio hivyo Simba ametoka, wadogo zake nao wakamfuata, wakatukabaki kwenye ligi yetu hapa hapa kwa mashindano mengine. Baba akifa mama hawezi kupona, mpaka watoto wenyewe wameteketea. Singida kateketea, Azam kateketea sababu baba kafa. Sasa baba akifa hakuna atakayebaki. Sasa mtu wa huduma ndiye baba, baba hayupo. Nani atatoa huduma? Watoto wasema watafariki.
Kwenye kundi la Young Africans, Young Africans alihitaji ashinde goli tatu, lakini pia FAR Rabat afungwe, lakini imetokea ndivyo sivyo. Young Africans ametimiza goli tatu, lakini FAR Rabat ameweza kutoa sare. Performance ya Young Africans umeionaje kwenye mchezo dhidi ya JS Kabylie?
JS Kabylie wamecheza vizuri. JSK, mimi nawaita JSK. Wale jamaa hawako vizuri, hawajashinda hata mechi moja toka wameanza, wako vizuri. Yanga ni haki yake kushinda pale, lakini sasa kwa Yanga kuomba dua mbili, Mwenyezi Mungu atakupa zote. Yaani uombe dua wewe ushinde, afu uombe dua yule afungwe. Mungu hawezi kufanya kitu kama hicho. Atakupa kimoja, kimoja atamwachia mwingine. Kwa sababu mwaka jana alikuwa anaomba dua yao kama wao washinde wao goli moja, angalau goli moja tu wao kama wameshindikana. Leo hii dua mbili kweli Mungu atazichukua zote. Mungu achukua dua moja, umeshinda tatu, mwisho wa siku mwenzako kule katoka sare, wameenda wenyewe kwa wenyewe. Wameenda wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Kabla ya mchezo, lakini kulikuwa na maneno mengi sana. Semaji Ally Kamwe mara alikuwa anazungumza kwamba Young Africans ndio timu baba itawakilisha nchi yetu, lakini imekuwa kinyume vice versa. Nao wamekaa nyumbani hapa. Una kitu cha kumwambia semaji? Huwa anazungumza sana kuhusiana na Simba Sport Club.
Semaji la kwa Lumpa.
Young Africans.
Semaji lile bwana inatapatapa tu.
Kuala Lumpur ndo nini?
Kwa Lumpa sio utopolo. Wewe ndio kwa Lumpa. Sasa wale bwana huyo bwana kuongea maneno yake ngoja aongee kwa sababu anajua anachokifanya. Kwa sababu sisi tunajua kama ni mamba wa hapa. Hata mimi ashatuwahi kutusifia japo hajaenda hajapata kibarua kule. Ashasema nchi hii Simba ndio mamba wa nchi hii kimataifa. Sisi tubaki kwenye ligi yetu hapa, tunajuana wenyewe tunavyocheza ligi yetu, tutaenda huko tutajiuliza maswali. Tutajiuliza maswali mwaka mwingine tutaperform. Ndio maana sisi jezi tunavaa, tuache kuvaa jezi.
Wakati anarejea Young Africans jana, mashabiki wa Simba walienda kuwapokea, lakini walikuwa wanawazomea wachezaji, kitu ambacho watu wengi wamekijaji sana kama sio vizuri kuwazomea wachezaji, haipendezi. Ushabiki msipeleke hadi kwa wachezaji kuwazomea, na wamedai kwamba hao wachezaji wakiwa na gazba wataripiza tarehe 1. Pengine hamuogopi hilo?
Sisi hatuogopi hicho, hatuogopi kitu kama hicho. Alafu wachezaji kumzomea mchezaji ni kosa kubwa sana. Hiyo pia hakuna mtu anayependa kufungwa, hata hawapendi kufungwa. Mchezaji msiweze kumzomea. Mimi na kwa mfano kama mimi hapa naongelea muda niseme uongozi wangu atakao kama baba au aongoze watoto wake vizuri. Lakini wachezaji wangu siwezi kuwazomea hata siku moja. Mimi nawasupport, hakuna timu ambayo inapenda kufungwa, kila timu haipendi kufungwa, kila timu inataka kushinda. Sasa kuna timu imefungwa ni kawaida ya mchezo, ndio maana sisi hatuchoki kuvaa jezi. Mimi jezi nguo zangu ni jezi, tunavaa jezi tu, ndio hizi nguo zangu mimi. Siwezi kubadilisha nguo kuvaa jezi nguo zangu. Kwa sababu mimi siwezi kubadilisha nguo sababu timu yangu imefungwa. Mimi na
Ingelitokea Young Africans ingefuzu, pengine ungefurahia kuona kwamba tumeshapata timu ya kwenda kutuwakilisha klabu bingwa au kimataifa?
Kamwe siwezi kufurahia. Yaani ndio wanaomba dua hata siku imelala saa 9 usiku. Kwa furaha, sina hata usingizi yani.
Nimefurahi sana sana, dua zangu Mungu azipokea. Yaani mimi nilikuwa naangalia mechi ya kule Misri kama itakuwaje. Ndio siangalii kwa siangalii huku.
Ulipo na Young Africans tayari wameshaanza score, wamesha score.
Kuscore shajua, yaani nilijua atascore tu kwa sababu kwa timu anayocheza nayo nilijua kuscore kuko pale pale. Ila kule sasa ndio mbunge. Yaani Mungu alijalia kule ngome ikaisha vile vile. Ndio nimefurahi, nimeanza saa 9 kwa furaha. Yaani nimefurahi sana Simba Yanga kutoka. Sana sana sana.
Azam FC ndo kwa mara ya kwanza anaingia makundi kama sikosei, lakini performance yake imezidi kuwa kubwa sana, huku miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa sana ni Aishi Salum Manula kurejea kwa kiwango chake, na inasemekana kwamba Simba mlikuwa mnamfubaisha. Unazungumziaje kiwango cha Aishi Salum Manula?
Kiwango cha Manula ni kizuri sana. Sema sisi kwa cha kwanza cha hatuamini vya kwetu. Sisi hatuamini vya kwetu. Mimi Manula bwana sina ubaya naye. Sisi hatuamini vya kwetu. Vya kwetu hatuviamini, lakini Manula yupo kwenye ubora wake. Na Azam mimi kwama mimi siwadai. Kama mimi ningekuwa ni shabiki wa Azam wala siwadai. Hatua aliyofikia ni nzuri sana sababu hajawahi kufika hatua hizi. Yaani katika nchi hii timu ambayo tumeyumba ni sisi Simba Sports Club kuliko timu zote zotoka.
Wengine wameshafanya, wameshaonyesha performance nzuri,
Wengine waliobaki wote walipoishia ni sehemu zao. Sisi ndio tumeyumba. Hatujazoea kuishia sisi hapa. Sisi hatujazoea kuishia hapa. Na maana sisi ndio tumeyumba nchi hii. Hao wote walipoishia ndio saizi zao hapo hapo. Yanga kaishia makundi saizi yake, huyu wengine wameishia huko ndio saizi zao. Sisi ndio tumepotea. Ndio maana sisi hapa hatujalizika, yani sisi hatujalizika. Ndio maana nchi hiyo hawaamini kama Simba katoka.
Na tuliona kocha Stade Malien alizungumza kwamba Simba ni timu kubwa. Tumekuja kwa tahadhari zote na tuliona mliscore kwa zaidi ya Stade Malien. Pengine performance ya Simba imeletwa na wale wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha dogo, maana tumeona ndio wachezaji ambao mnawaimba sana, akina Ans Ura, akina Libasse Gueye na wengine. Performance ya Simba inabebwa na wale wachezaji nadhani.
Wachezaji wako vizuri sana wale, yes, au Ascent Yaula na Lebas again wako vizuri sana. Wale wote waliosajiliwa dirisha dogo wote wako vizuri, wote wako vizuri. Timu yetu tuitengeneze, tutakaa timu yetu itakaa vizuri. Yule kocha Gedmaya hajakosea, sababu hata kwetu tulicheza kule kwao alituheshimu sana. Alituheshimu sisi wenyewe tu sababu hatuko vizuri kimchezo, wakatufunga mbili. Siku ile wakaja pale vile vile anajua kama ni timu kubwa, tukapata score, tukascore goli moja. Basi inatosha, ushindi unatosha. Tumesha pointi zetu 5, tunabaki nyumbani, tutajipanga msimu ujao, tutapambana.
Unadhani kitu gani ambacho kimeiangusha zaidi Simba? Maana performance unasema kidogo mwishoni ilikuwa inaridhisha. Kitu gani ambacho kimeiangusha Simba kwenda kuendelea mbele zaidi na kuwanufaisha mashabiki na wanachama?
Kilichotuangusha sisi asilimia kubwa ni baba. Baba kwenye nyumba akiumba, tunasema watoto watayumba.
Unamaanisha nini kusema baba?
Inamaanisha ni uongozi wetu sisi hauko sawa kabisa, na watu waangusha sisi. Wachezaji wetu ndio maana sisi tukalaumu wachezaji, uongozi wetu ndio umetuangusha kabisa kabisa. Hawako pamoja. Huyu anaongea hiki, anaongea hiki. Umeona? Hawako pamoja viongozi wetu. Sema wanatuficha, lakini hawako pamoja. Lakini kama ingekuwa pamoja angalau tungefuzu.
Umoja upi ambao unaozungumzia wewe na unauhitaji kwenye klabu urejee ili muweze kufanya vizuri?
Mmoja na utaka mimi kufanya kama Mangungu aweke wanachama wake tuwe pamoja, alafu wa viongozi wenzake wawe pamoja, uongozi wa upande wa bosi wawe pamoja. Lakini uongozi wa upande wa bosi kuna wengine waliotolewa, timu ikifanya vibaya wanafurahi, wanafurahi timu ikifanya vibaya. Kwa hiyo wale sio watu wazuri, ndio watu ambao tugawa timu ifungwe. Leo namlaumu Mangungu, Mangungu anakosa. Mangungu anakosa, Mangungu ana nini? Hana kosa lolote.
Na nitaka nikuulize baada ya mechi dhidi ya Stade Malien, mlikuwa na furaha sana, lakini sikusikia hata mmoja anampongeza Mangungu. Lakini mechi zilizopita mlizopoteza mlikuwa mnatamani hata kumpiga kabisa, ilionekana pale. Shida iko wapi? Mkifanya vizuri Mangungu atajwe.
Hata tufanye vizuri Mangungu atalaumiwa sababu ndio baba. Kwa upande wetu sisi wanachama, Mangungu ndio baba yetu kwa upande wa wanachama, ndio maana Mangungu analaumiwa. Mangungu ni haki kulaumiwa. Sababu Mangungu sasa majibu yake anavyowajibu wanachama ndio anachokosea. Hakubali kukubali kwamba nimefanya kosa, nimefanyaje. Yani majibu yake anavyokosea. Lakini Mangungu ndio baba yetu wa kumuuliza. Sababu mwingine kumuuliza zaidi ya Mangungu. Tunamuuliza Mangungu tulichokifanya, tumefanya nini, lazima tumuulize yeye sababu ndio baba yetu. Lakini baba ukimuuliza na kujibu hivi, lazima ndio maana tunagombana naye. Lakini Mangungu kwangu hana shida, hana kosa kwangu mimi. Mimi sote kumlaumu Mangungu, nalaumu upande mwingine watajiri ndio ambao wanazingua.
Upande wa tajiri unazungumza.
Upande wa tajiri wanazingua.
Mo, si ndio?
Mo anafeli kwa sababu watu wanaowapanga sio sahihi kwake.
Anafeli wapi?
Watu wanaoweka kwenye bodi yake watu sio sahihi. Ndio maana tunafeli na yeye yuko busy.
Na ndio maana nauliza hadi transformation.
Ndio watu wanauliza, maana ndio maana anafeli kwa sababu anawapa kazi waifanye. Hawafanyi kazi kwa usahihi. Hawafanyi
Unaona mimi kama Mo anapeleka kila kitu, kila shida na kwa uongozi ambao umezunguka pale Simba.
uongozi alioupanga yeye kwake sio sahihi. Alafu anarudia kila mwaka vile vile. Wale watu wanaogopa. Ndio maana yeye anabidi aende nao vile vile kwa sababu wale watu wanaogopa. Lazima aende nao vile vile kwa sababu anaogopa.
Lakini jana kauli ya Mheshimiwa Makonda Imezungumza kwamba Simba panahitajika kurekebishwa haraka sana. Na baadhi ya comment nilizopitia pale watu wanasema kwamba Simba hakuna uongozi na baadhi ya mashabiki hawana nguvu kwenye klabu yao na ndio maana wanasemewa. Kwanza kauli ya mheshimiwa umeionaje na umeisikilizaje na umeifikiriaje kwa mara ya kwanza anazungumza vile?
Hiyo kweli hatuna nguvu. Hiyo hajaongea, kweli hatuna nguvu. Mashabiki, wanachama wote wana nguvu kwa sababu hata viongozi wetu wanatupeleka wanavyotaka wao. Sisi hatuna nguvu kiukweli kwa sababu hata chukua mfano nilikuwa siku kwa mkutano ulikuwepo ukasema upo. Tulichofanyiwa sisi tumeweza maswali tukahatujajibiwa, taa zikazimwa, watu wakaondoka. Kwa hiyo maana tunapelekwa wanavyotaka wao. Sisi hatuna nguvu kweli. Yaani hajafanya kosa. Lazima Makonda tusaidie. Makonda lazima atusaidie kwa swala hili.
Na amezungumza kwamba panatakiwa pafanyiwe marekebisho haraka sana.
Yeye ana uchungu na Simba, atatusaidia kwa sababu ndio wazee wetu wa michezo, atatusaidia kwa sababu yeye anaona kinachofanyika akiona. Kwa sababu hata sasa hivi wenyewe sisi wanachama sisi wenyewe tunanunulika. Kuna wanachama wengine wananunulika, wanaenda kuhusiwa na madokta sio tena wananunulika. Sasa ile mimi wanachama kama mimi waga nimewakataa.
Ile sakata la kina Dr. Mo na kina GP.
Wale nimewakataa. Si Dr. Mo, hata Dr. Mo sijui nani, sijui wale siwatake.
Kwa nini? Maana tuliona walikuwa na matabaka kutoa Mangungu na watu wa nani Mo.
Ni wale jamaa wanatumika, kwa sababu wanapewa. Sasa upewe 500,000 ndio ukatukane uongee vile si nini. Alafu mara ya kwanza mimi nilichowapendea mwanzo watakaoenda msimamo ule ule kwamba hawamtaki mtu fulani. Juzi na pale amepewa hela mbadilikia tena anasema huyu hana kosa. Mwenye kosa ni huyu. Sasa ile ukipata milioni 2 Simba ifungo zinafanya vibaya kweli. Mimi wale ndio siwataki tu. Yaani siwataki ndio jamani nimewachukia sana sana.
Unatamani wangetumia njia ipi kufikisha ujumbe kwa viongozi wao hapa, ukiachana ile njia ambayo wameitumia kukaa matabaka na kuanza kumsema kiongozi mmoja mmoja?
Ile kuna taratibu za klabu yetu. Unatakiwa ufuate taratibu za klabu yetu. Sio leo useme tajiri Mo sijui nini. Mo ndio katoka kwenye giza kutoka kwenye mwanga. Japo yeye pia ana makosa kama nilivyokuambia. Yeye katoka kwenye giza katoka kwenye mwanga, maisha yanaendelea. Mpaka leo nchi hii timu yetu inaingia timu nne. Alisababisha ni Mo. Hakuna mtu mwingine alisababisha mambo haya. Timu inacheza nne, alisababisha yote ni Mo, hakuna mtu mwingine. Lakini leo hii Mo na kumsema vibaya sio vizuri, kwa sababu umepewa sijui hela ukamsema mtu vibaya, sio vizuri. Kwa hiyo kitu kile mimi sijakipenda sana. Ndio maana hata siwapenda. Hata siku niliwaambia uwanjani pale, mpaka KMC niliwaambia kwamba nyinyi sababu kitu kizuri. Sio kitu kizuri kwa ikifanya.
Shukrani sana.